Yes, jana ilikuwa ni tarehe 2 Februari mwaka wa 2021, na jana katika upande wa michezo kulikuwa na jambo kubwa ambalo liliweza kufanyika kule jijini Dar es Salaam, na zaidi kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo yenyewe ilikuwa ni siku ya Wananchi Media Day, ambapo timu hiyo iliweza kukutana na waandishi kule Avic Town Center Kigamboni na kuweza kujua masuala mbalimbali, kuweza kujua programs zinazoendelea, kuweza kujua nini ambacho kinafuata, kuweza kufahamu maandalizi, kuweza kufahamu wachezaji ambao wana mpango wa kuweza kuuzwa hivi sasa, kuweza kufahamu wachezaji gani ambao wataendelea kuwatumia kwa msimu mzima, ikiwemo duru la pili ambalo limeweza kusalia, na kocha kuweza kueleza mambo kadhaa ya klabu, lakini pia viongozi nao wakaweza kueleza mambo mbalimbali kuhusiana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo ilikuwa ni Wananchi Media Day au unaweza kusema Yanga Media Day ambayo iliweza kufanyika hapo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2021, kwa maana siku ya jana ya Jumanne. Siku hiyo hiyo ikiwa ni Yanga Media Day, kwa furaha kubwa na kwa shangwe kubwa, wananchi wakiwa wanaadhimisha siku hiyo. Baadaye usiku kawa tafrani ambayo imeweza kutokea na mambo yakaweza kuharibika. Media Day ikaweza kugeuka sasa kuwa Tambwe Day. Tambwe Day imekuwa ni siku ambayo ni ya huzuni kwa mashabiki wa Yanga na wapenzi wote wa Dar es Salaam Young Africans mara baada ya maamuzi ambayo yameweza kutolewa na Shirikisho la Soka Duniani FIFA. Hivi karibuni kulikuwa na taarifa kuhusiana na Hamisi Tambwe akiwa anaidai Yanga. Tunafahamu toka mwaka 2019 deni hilo lilikuwa bado likidaiwa na shauri hilo ilikuwa ikielezwa bado linaendelea, na hatimaye tukaja kusikia kwamba limefika FIFA, ndo shauri hilo likawa linaendelea na sasa maamuzi yake yameweza kupatikana. Ni kujuze tu maamuzi ambayo yameweza kufanywa na Shirikisho la Soka Duniani FIFA ni kwamba shirikisho hilo sasa limekata mzizi wa fitina na kuamua kuifungia klabu ya Dar es Salaam Young Africans misimu mitatu. Misimu mitatu ya kufanya nini? Sikiliza taarifa hii ambavyo inaeleza. Taarifa hii inaeleza kuwa FIFA wameifungia klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutokufanya usajili kwa misimu mitatu mfululizo, na hii ni kufuatia sakata la Hamisi Tambwe kutokulipwa malimbikizo ya pesa zake za usajili pamoja na mishahara. Na kama ulikuwa fahamu kuhusu sakata la Tambwe, kiufupi tu nikujuze kuwa Hamisi Tambwe alikuwa anaidai Yanga milioni 41 kwenye usajili wake kabla hajaondoka kwenye klabu hiyo, na baada ya Tambwe kuondoka alienda kuishtaki klabu ya Dar es Salaam Young Africans FIFA. FIFA waliamuru Yanga Sports Club kumlipa Tambwe milioni 44. Mwisho wa siku Yanga walishindwa kumlipa Tambwe na sasa FIFA wameamua kuifungia Yanga kufanya usajili. Misimu mitatu mfululizo Yanga wamefungiwa kutokufanya usajili. Taarifa zipi ambazo zitaendelea kujiri huko, tutakuja kukujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na FIFA na taarifa nyinginezo nyingi ambazo zinaendelea hivi sasa. Lakini kwa sasa fahamu tu kwamba tayari shirikisho hilo limekwisha kuifungia klabu ya Dar es Salaam Young Africans misimu mitatu mfululizo. Hasara kwa kweli hiyo ambayo Yanga hivi sasa wanakwenda kukutana nayo kama maamuzi hayo yataendelea kusalia hivyo hivyo. Kwa hiyo ifahamike tu hivyo, Yanga umeweza kufungiwa misimu hiyo mitatu. Nimeona posti ya Haji Manara wakati huu siku hapa ya leo ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haji Manara ameweza kuposti picha inaonyesha makao makuu ya Shirikisho la Soka Duniani FIFA, alafu akaja kuandika caption iliyoweza kueleza kuwa Haji Manara ameandika caption ambayo imesomeka kuwa "Good morning wa Tanzania wenzangu, FIFA mitano tena." Haji Manara akaweza kuandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa upande wa mashabiki wa Simba, asilimia kubwa ni dhahiri shahiri watakuwa wamefurahishwa na maamuzi hayo ya FIFA mara baada ya kuweza kuwafungia watani wazao wa jadi kwa maana ya Yanga misimu mitatu mfululizo kutokufanya usajili. Na tambo pamoja na utani mwingi unaendelea hivi sasa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na maamuzi hayo ya FIFA. Tutakuja kukufahamisha kwa upana zaidi kuhusiana na taarifa hiyo, lakini zaidi tutafanya juhudi za kuwatafuta viongozi wa Dar es Salaam Young Africans kuweza kujua wao wanasema nini kuhusiana na maamuzi hayo. Je, wameridhika au hawajaridhika? Nini ambacho kinafuata kwa upande wao? Zaidi tutakutana naye hapa hapa UhondoTV na tutaweza kujuza kwa upana zaidi. Mimi ni Emmanuel Chazi ndo jina langu, tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa zaidi. Usisahau kusubscribe UhondoTV.